Taarifa kubwa jioni hii hapa kutoka nchini Tanzania, tunaambiwa kwamba wapinzani nchini Tanzania wamelaani kukamatwa kwa viongozi wao. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimelaani vikali hatua ya kukamatwa na polisi viongozi wake wa ngazi za juu, huku kikilitaka jeshi hilo kuachia mara moja. Jeshi hilo liliwatia mbaroni karibu viongozi wote wa ngazi za juu wa chama hicho waliokuwa wakijiandaa kushiriki kongamano la kuadhimisha siku ya vijana duniani ambalo lilipanga kufanyika katika jiji la Mbeya leo hii. Hatua hiyo ya kutiwa nguvuni viongozi wa chama hicho pamoja na wanachama wake waliokuwa wameanza kujikusanya kwa kongamano lao imezua gumzo kubwa, huku Chadema ikilionyesha vidole cha lawama kabisa jeshi la polisi pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika jiji la Dar es Salaam, makamu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Bara Benson Kigaila aliita hatua ya kukamatwa viongozi wa chama hicho kuwa ni la kionevu na la kubinya vyama vya upinzani. Alisema kwa kufanya hivyo jeshi hilo linazidi kudhihirisha namna linavyotuhumiwa kukandamiza ustawi wa kidemokrasia na kucheza mchezo wenye sura ya kupendelea upande mmoja. Viongozi wa chama hicho walikamatwa siku ya leo wakiwa katika ofisi jijini Mbeya wakati wakijiandaa kukusanyika kwa ajili ya kongamano kuadhimisha siku ya vijana duniani. Waliotiwa mbaroni ni pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi. Pia vijana wanaotajwa kufikia takribani 500 waliokuwa wamefunga safari kuelekea katika jiji la Mbeya kushiriki kongamano hilo nao walitiwa mbaroni. Ama mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe aliwasili leo hii asubuhi katika jiji la Mbeya kwa ajili ya kufuatilia hatima ya viongozi wenzake, naye alitiwa korokoroni na polisi. Hadi sasa hakuna taarifa zaidi zilizotolewa na jeshi hilo juu ya kukamatwa kwa viongozi hao, mbali na taarifa iliyotolewa hapo siku ya jana na kamishna wa Operation Awadhi Juma aliyetangaza kupiga marufuku kongamano hilo kwa madai ya kuwepo viashiria vya uvunjifu wa amani. Chadema imesema kwamba inaendelea kufuatilia kwa karibu juu ya hatima ya viongozi wake huku ikiwataka wafuasi wake kuwa watulivu. Kumekuwa na mjadala mkubwa unaendelea kufuatia kitendo cha kukamatwa kwa viongozi hao wa kisiasa, hasa katika wakati ambapo vyama vya kisiasa vimeanza kujipanga kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba na baadaye kufuatia uchaguzi mkuu hapo mwakani. Mbali na wanaharakati kukosa hatua hiyo, chama cha ACT Wazalendo nacho kimeshutumu kitendo cha kukamatwa kwa wapinzani hao kikisema kwamba kinakwenda kinyume na katiba ya nchi inayoruhusu uhuru wa watu kukusanyika. Tutoke nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tukaangalie taarifa nyingine ambapo inaendelea huko ulimwenguni, ambapo tunaambiwa kwamba moto mkubwa wa nyika umesambaa hadi viunga vya Athens. Moto mkubwa wa nyika unaowaka nchini Ugiriki unakaribia kufikia mji mkuu wa Athens, ukikolezwa makali na wimbi la joto linaloshuhudiwa katika bara la Ulaya pamoja na upepo mkali. Hadi mapema leo hii Jumatatu asubuhi, moto huo unaotajwa kuwa ndio mkubwa zaidi kuzuka nchini Ugiriki kwa mwaka huu ulikuwa umefika kwenye kingo za mji wa Athens na kuanza kuteketeza eneo la milima ya Penteli kaskazini mwa mji huo. Katika maeneo uliopita umechoma miti, nyumba pamoja na magari na kulazimisha watu kuhamishwa kutoka katika maeneo hayo na kukimbilia katika miji midogo. Wanasema kwamba takriban vijiji 25 vimeteketea. Mamlaka nchini humo zimesema kwamba zimamoto wanaopindukia 700 wakisaidiwa na ndege 33 wanapambana kudhibiti moto huo. Hadi hivi sasa hakuna taarifa za kifo cha mtu kilichosababishwa na janga hilo. Wataalamu wa mazingira wanasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamezidisha hali ya ukame na joto kali na kuongezeka kitisho cha kuzuka moto wa nyika kwenye mataifa mengi ya Ulaya, hasa kwenye msimu huu wa kiangazi. Na kule nchini Venezuela, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waendesha mashtaka wa ICC wanafuatilia hali ya Venezuela. Waendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wanafuatilia kwa karibu kabisa matukio yanayoendelea kule Venezuela, ambako vikosi vya usalama vinafanya ukandamizaji dhidi ya upinzani. Uchaguzi huo ulimpa ushindi Rais Nicolas Maduro, lakini upinzani umesema kwamba una ushahidi wa kutosha kabisa kuonyesha kwamba mgombea wao wa kiti cha urais ndiye Alishinda na kwamba upande wa Maduro ulitumia njia za udanganyifu. Tangu wakati huo, vikosi vya usalama vilivyotii kwa Maduro vimeendesha operesheni ya kuzima sauti za wapinzani ikiwa na pamoja na wale wanaotaka matokeo ya uchaguzi yasomwe upya. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan imesema kwamba imepokea ripoti kadhaa za vurugu na ukandamizaji tangu kumalizika kwa uchaguzi huo wa urais Julai 28. Ofisi hiyo pia imesema kwamba imewasiliana na serikali ya Venezuela ikikumbusha umuhimu wa kuzingatia utawala wa sheria na kulindwa kwa haki za watu wote dhidi ya vitendo vya jinai kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa Roma ulioasisi na mahakama ya ICC. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko twende moja kwa moja mpaka Gaza ambapo tunaambiwa kwamba mataifa makubwa ya Ulaya yametaka mapigano Gaza yasitishwe mara moja. Viongozi wa Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza wameunga mkono miito ya kusitishwa mapigano kwenye ukanda wa Gaza, kurejeshwa kwa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na kundi la Hamas. Katika tamko la pamoja lililotolewa leo hii Jumatatu, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer wamesema kwamba wanaunga mkono kikamilifu kabisa jitihada za hivi karibuni za Marekani, Qatar pamoja na Misri ya kufikia makubaliano ya kumaliza vita vilivyodumu kwa kipindi cha miezi 10. Mataifa hayo matatu yaliyojipa jukumu la upatanishi yamekuwa yakijaribu kuzishawishi pande hasimu zikubali mpango wa awamu ya tatu wa kusitisha vita uliopendekezwa na Rais Joe Biden wa Marekani. Mbali na suala la Gaza, tamko la Scholz, Macron pamoja na Starmer limeirai pia Irani pamoja na washirika wake kujizuia dhidi ya hatua zozote za kijeshi ambazo zitaweza kuchochea mvutano kwenye ukanda huo wa Afrika na Mashariki ya Kati. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa kwamba vikosi vya Israeli tena vimefanya hujuma nzito kwenye mji wa Khan Yunis uliopo ukanda wa Gaza licha ya shinikizo la kimataifa la kutaka upatikane mkataba wa kusitisha vita na kuepusha kanda nzima kutumbukia katika mzozo. Maafisa wa afya wa Kipalestina wamesema kwamba mashambulizi ya jeshi la Israeli kwenye eneo kadhaa katika mji huo yamewaua watu wasiopungua 16 na kujeruhi wengine jioni hii. Wakati huo huo, hali ya mashaka imeongezeka miongoni mwa familia za maeneo katika ukanda wa Gaza kufuatia amri ya Israeli ya kuzitaka kuondoka kupisha operesheni yake ya kijeshi. Hayo yanajiri wakati kundi la Hamas limetaka wapatanishi kuishindikiza Israeli ikubali mkataba wa kusitisha vita chini ya mapendekezo yaliyotolewa na Rais Joe Biden wa Marekani. Hamas imeonyesha kutokuwa na matumaini ya duru nyingine ya mazungumzo iliyopangwa kufanyika siku ya Alhamisi inayokuja, ikisema upande wa Israeli unajikokota kufikia maamuzi hayo.